Mpo? Haya, vizuri.
Nilikuwa mtu pale kuniona kusema mtaji
Viongozi wote wa timu ya Simba, waziri wetu wa michezo na wanasimba wote na Watanzania wote, Simba oye!
Sina wasiwasi.
Leo ni siku ya Simba. Siku hii kwetu wanasimba wote ni muhimu sana,
Kuna kelele hapo uwanjani. Nimeona na nilikuwa naulizia wote
na kwa bahati nzuri nimekuja pia na salamu zenu kutoka kwa kiongozi wa nchi Mheshimiwa Dr.
nakwambia hivi, kuna watu wengine kamishina waziri mkuu huwezi kusogea pale. Kama tatizo
John Pombe Magufuli.
mimi naomba kutaka ni nje na naambiaje kwa mdogo unamwona, naambia ndio. Mfupi utaongea naye salamu alaykum. Pale kwa mdogo kila watu unaona hivi hapo.
Sisi kama serikali tunaridhishwa sana na maendeleo ya soka Tanzania. Soka Tanzania imeanza kukua kwa kiwango kizuri.
Bado
Tumeona timu zetu za taifa zinashinda kila siku. Jana tumewashinda Kenya, jana timu ya wakina mama imewashinda wa Swaziland. Tanzania oye! Mafanikio tunayoyapata Tanzania kwa kuwa na timu za taifa zinazoshinda ni matokeo ya kuwa na vilabu imara, Simba kiwemo, Yanga kiwemo, Azam wakiwemo, KMC wakiwemo na Namungo mkiwemo.
Vijana Mungu haumo.
Ni wakati mzuri sasa kuendelea kuonyesha mshikamano wa dhati kwenye maendeleo ya michezo, kama ambavyo sasa tunaona vilabu vyetu vinaweka utaratibu mzuri wa kuendeleza michezo kwenye vilabu vyenu. Simba oye!
Abdul Mshingo Mkenge.
Nyote ni mashahidi.
Unajipakulia minyama tena.
Rais wetu Dr. Pombe John Magufuli ameagiza, anataka kuona Tanzania inashinda makombe ya Afrika. Simba mfanye hilo. Leo tunashuhudia mechi nzuri kati ya Simba na ndugu zetu kutoka Zambia. Hii ni dalili nzuri ya maendeleo ya soka Tanzania. Nataka niagize wizara kusimamia michezo nchini ikiwemo na mpira wa miguu na kusimamia vilabu vya miguu ili kuzisimamia kuwa na mipango mizuri, vilabu vyote viwe na mifumo mizuri ya kujipatia mapato ili kuendesha timu zetu. Simba oye! Nimefurahi sana jana kumwona waziri wetu wa michezo akitamka wazi kwamba swala la uwekezaji kwenye michezo ni muhimu kama vile nchi zilizoko duniani huko zinavyofanya. Tanzania tuige. Kwa klabu ya Simba, nataka nitumie nafasi hii kuupongeza sana viongozi wa klabu ya Simba akiwemo Mwekezaji ambaye ni Mheshimiwa Mo, Mheshimiwa Mohamed, ili aungane na wawekezaji nyie wote mlioko hapa kuiendesha timu ya Simba, kuiendeleza timu ya Simba. Baada ya maneno hayo ambayo yanawapa nguvu Watanzania kuendelea kuipenda michezo kupitia vilabu vyetu, timu zetu za taifa, tunatambua mwezi ujao timu za taifa zitacheza hapa dhidi ya